Wanachotazama zaidi ni hivi vitu ambavyo nataka nivisema ambavyo vimewapelekea sasa wao kushindwa kuiona Simba ni kama ni Simba mbovu. Moja, kwenye mashindano haya Simba imekwenda kwenye tournament. Kumbuka hii ni tournament na hii sio pre-season. Pre-season unakwenda kambi, unakwenda kujiandaa na maandalizi ya timu kwa maana ya wiki 6 mpaka 8. Baada ya kufanya preparations, ukishafanya yale maandalizi, unatengeneza mazingira bora ya kuita timu ucheze nazo kama friend match. Sasa Simba hapa hawapo kwenye pre-season, wameenda kwenye tournament kushiriki. Kwenye tournament hii tunavyozungumza, Simba ina pointi 2 peke yake. Imezidiwa alama na Singida, na mechi inayofuata wanacheza na Singida wenye alama 3, Simba na alama 2. Kama watafungwa Simba, manake wanaweza wakaungana na timu kama KVZ ambazo zimeondoshwa kwenye mashindano, timu tatu mpaka sasa hivi. Simba hii wana Simba wanaiona sio timu ya watu ya kwenda kwenye tournament, inafika sehemu kwenye tournament ya kawaida kama hii na alama 2. Maana yake kuna sehemu hapako sawa. Kwa nini? Kwa sababu uongozi wa Simba pamoja na technical bench linajua haya ni mashindano, sio pre-season kwamba mnatoka hotelini mmefanya mmepasha mnaomba mechi. Kwa hiyo kuwa na pointi chache moja kunawafanya mashabiki washindwe kuelewa, kama msemo wa mjini ambao unatembea, washindwe kabisa kuelewa kinachoendelea. Hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili, wamejaribu kufanya analysis ya wachezaji walivyo perform ndani ya kiwanja. Kila mtu ameona namna ambavyo wachezaji wa Simba wamepata nafasi na wanavyo deliver. Mfano, kwenye mechi ya jana Simba wameweza kuattempt mara 11, mara nne peke yake ndio wameweza kupiga mara nne mara tano shoot on target, hata nusu ya namna walivyopiga mashuti mbele wa kufika. Maana yake Simba inakuonesha wanacheza minimum average, yani performance yao ni ya kawaida. Simba jana kwa takwimu za jana wamecheza, wamepiga free kick 25, hakuna hata free kick iliyoweza kuingia kwenye kimia. Maana yake ni mapungufu ya namna ya kutumia mipira iliyokufa. Simba hawa wamemiliki mpira kwa asilimia 64 jana, lakini wamelingana kona na timu ya Jamus 4-4. Unamiliki mpira, unahanikiza mashambulizi, lakini mnakuwa sawa. Maana yake nini? Sababu ya pili, wachezaji wengi wa kigeni waliotazama kwenye mashindano haya wameonekana hawana usahihi. They are not excellent. Wengi wapo kwenye good na very good, afadhali, nzuri, hawako kwenye nzuri zaidi. Manake nini? Hii inawafanya mashabiki wa Simba waone kwamba kama timu yetu ndio hii, halafu kuna timu imesajili wachezaji bora kama akina Hussein, wakina Peter Shalulile, wachezaji wako kule wanasubiri tu kuanza kazi, manake wanatengeneza mazingira makubwa ya timu kuonekana kwamba haiko vizuri. Kwa hiyo sababu ya pili, wachezaji wa Simba wameshindwa kudeliver kwenye tournament.
Wangedelivaje pengine kwa haraka hivyo? Kwa sababu pengine kuna mipango ambayo pia mwalimu anaitengeneza, kuna kitu.